Mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Dr. Jonathan, kwa mara nyingine nikipenda kukaribisha katika channel yetu pendwa ya Dr. Jonathan, ambapo nakushauri pale unapokwenda kufungua video yako, tafadhali subscribe, like na comment, na pale unapo comment tafadhali weka namba yako ya simu, admin wetu atakuunga moja kwa moja katika group letu la WhatsApp. Na leo twende kuangalia athari za vidonge vya kuzuia mimba au vidonge vya uzazi wa mpango. Kuna aina mbili za vidonge vya uzazi wa mpango, nikijumuisha na aina ya kwanza ambayo ni estrogen na ya pili ni progesterone. Estrogen ni kichochezi mojawapo ambacho hutengeneza uterus katika uzazi wa mwanamke na kufanya mzunguko wa hedhi ya mwanamke kwenda katika hali ambayo ni nzuri. Na progesterone ni kichochezi mojawapo ambacho husaidia kurutubisha yai la mwanamke. Lakini vidonge hivi ni njia salama ambavyo vinamsaidia mwanamke kukaa katika hali ambayo ni nzuri na kufanya mji wake wa mimba kukaa katika hali ambayo ni salama kabisa. Kwa hiyo hivi vidonge havina madhara kitaalamu, lakini wataalamu wanathibitisha kwamba ni njia sahihi ya kufanya mwanamke kwenda katika njia salama za uzazi wa mpango. Lakini pia vidonge hivi husaidia katika mzunguko wa hedhi ya mwanamke. Hivi vidonge vya uzazi wa mpango husaidia katika mzunguko wa hedhi ya mwanamke. Lakini pia vidonge hivi husaidia katika kuondoa chunusi za mwili, na pia vidonge hivi humsaidia mwanamke kuepuka maumivu makali yanayopatikana katika hedhi yake. Na kitaalamu anasema kwamba vidonge vya kuzuia mimba au vya uzazi wa mpango huponya magonjwa mengine mengi ambayo yanasababishwa na bakteria mbalimbali zinazosumbua wanadamu. Kwa hiyo vidonge hivi vya njia ya uzazi wa mpango vina matibabu makubwa sana katika afya za mwanadamu, japo vinatumika kwa wanawake kwa ajili ya kuzuia mimba, lakini ni vizuri kwa kuponya magonjwa mbalimbali yanayosumbua wanadamu wengi. Angalizo kwa wale ambao wanatumia vidonge hivi, ni lazima muwe makini katika kutumia vidonge hivi, kwani vina athari kubwa katika afya ya mtumiaji. Pale atakapovitumia ndivyo sivyo, vinaweza vikamletea madhara makubwa kiafya. Kwa hiyo ni vizuri kutumia vidonge hivyo katika njia salama kabisa. Mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Dr. Jonathan, nipende kusogezea katika madhara au athari zinazopatikana katika vidonge hivi vya kuzuia mimba. Na moja ya athari inayopatikana katika vidonge vya kuzuia mimba au vidonge vya uzazi wa mpango, kutokwa na damu nyingi ukeni. Pale mtu anapotumia vidonge hivyo vinaweza kumletea madhara au athari hizo, kwa sababu usipovitumia vizuri vinaleta mtu aweze kutokwa na damu nyingi. Na ukiangalia 50% ya wanawake wengi nchini mbalimbali wanatumia vidonge vya uzazi wa mpango, yaani vidonge vya kuzuia mimba. Kwa hiyo waga vinaleta athari mbalimbali katika mzunguko wa damu ya mwanamke. Lakini hii ya hali huweza kutokea ndani ya siku 3 baada ya mtu kuanza kutumia vidonge hivyo. Kwa hiyo mtu anaweza kutokwa na damu katika uke wake. Na wataalamu wanashauri kwamba pale unapotumia vidonge hivi vya kuzuia mimba au vidonge vya uzazi wa mpango, unapovitumia ndani ya siku 5 na hali hiyo ikaendelea kutokea, kwa hiyo unashauriwa kumwona mhudumu wa afya au dokta ili kupata ushauri zaidi au matibabu zaidi juu ya hedhi yako ambayo inatoka katika uke wako au damu inayotoka katika uke wako, na itazuiliwa kabisa. Tuende kuangalia athari ya pili ambayo ni utokwa kichefuchefu kwa sana. Yaani mtu anapotumia vidonge hivyo vya uzazi wa mpango hutokwa na kichefuchefu ndani ya mwili wake au kinywani mwake. Kwa hiyo mtu anapotumia vidonge hivyo unakuta mtu anajihisi kuwa na kichefuchefu kikali. Kwa hiyo hicho kichefuchefu huweza kuzuiliwa ndani ya siku moja, na ukiona bado kinaendelea unashauri kwenda moja kwa moja katika kituo cha afya ukamwona daktari kwa ushauri zaidi juu ya kichefuchefu hicho. Na athari ya tatu, matiti kujaa au kutokwa na maumivu au kuwa na maumivu. Sana sana maumivu hayo husababishwa na vidonge vya uzazi wa mpango. Kwa hiyo mtu anapotumia vidonge hivyo vinaweza vikasababisha mtu matiti yake kujaa na kuwa na maumivu makali ndani yake. Kwa hiyo kiutaalamu anashauri kwamba pale unapoona matiti yako yamevimba, unashauriwa kuvaa nguo ambazo hazibani na nguo ambazo zinapitisha hewa ambayo ni nzuri ili kuepuka na matatizo hayo. Na hali hiyo ikiendelea tena unaweza ukamwona daktari. Na kwa ushauri zaidi ni kwamba hivi vidonge vya kuzuia mimba sio vibaya pale utakapovitumia katika mazingira ambayo ni sahihi au ukavitumia kwa njia ambazo ni sahihi. Hakika vitakusaidia kwa sababu vitakusaidia kupangilia familia katika hali ambayo ni nzuri. Ndio maana wanaviita vidonge vya uzazi wa mpango kwa ajili ya kumsaidia mtu kuwa na mpangilio mzuri wa maisha yake. Asante sana kwa kuwa nami, asante sana kwa kuangalia video hii, na nakushukuru sana wewe unapokwenda kukomenti na kusubscribe. Admini atakuunga moja kwa moja katika magrupu yetu ya WhatsApp. Asante sana, Mungu akubariki.